Mtazamaji wa TAKUKURU TV, leo Oktoba 4, 2023, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU kwa kushirikiana na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya wamezindua kampeni ya kutokomeza rushwa na dawa za kulevya shuleni na vyuoni. Uzinduzi huo umefanyika jijini Dodoma. Akieleza kuhusu ushirikiano huo, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Arestus James Lyimo alisema.
Lengo kuu la mafunzo haya ni kuwa na uelewa wa pamoja kati ya maafisa wa TAKUKURU na maafisa wa DCEA na kupata namna bora na mbinu sahihi ya kufikisha elimu katika klabu zinazopatikana mashuleni na vyuoni juu ya tatizo la dawa za kulevya na rushwa kwa ujumla. Mafunzo haya yalianza rasmi siku ya Jumanne tarehe 2 mwezi Oktoba 2023 na yanahitimishwa leo tarehe 4 Oktoba 2023 hapa katika ukumbi wa jengo la ukaguzi jijini Dodoma. Tatizo la dawa za kulevya lina mahusiano ya karibu na tatizo la rushwa kwa kuwa yote ni makosa ya kupangwa, yote yanahitaji suluhu zinazofanana ambazo ni elimu sahihi kwa umma juu ya madhara ya dawa za kulevya na madhara ya rushwa katika taifa na katika jamii kwa ujumla. Kwa hiyo mwisho, ningependa pia kutoa wito kwa wadau wote, maafisa wa mamlaka ya dawa za kulevya, maafisa wa TAKUKURU, viongozi wa shule na vyuo, walimu walezi wa klabu, wanachama, vyombo vya habari, wasanii, watumishi wa vyombo vya ulinzi na usalama na wananchi wote kwa ujumla kushiriki nasi katika kukamilisha malengo yetu ya kampeni hii.
Akiongea wakati wa uzinduzi huo, Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU CP Salum Rashid Hamduni alieleza kuhusu kampeni hiyo.
Jina la kampeni hii ni Tokomeza Rushwa na Dawa za Kulevya Shuleni na Vyuoni, na kauli mbiu ya kampeni hii ni Kataa Rushwa, Kudhibiti Dawa za Kulevya. Na kauli mbiu hii tangu kuanza kwa mafunzo mpaka leo mmekuwa mkiitumia, maana yake tayari imeshakaa kwenye akili zenu. Lakini pamoja na hilo, tutazindua kampeni maalum ya uelimishaji. Mtakumbuka kuwa kati ya maeneo ya makubaliano ya ushirikiano huu ni kutoa elimu kwa umma kwa kutumia njia na majukwaa mbalimbali zikiwemo klabu za wapinga rushwa mashuleni na vyuoni, na ndio maana kampeni hii pamoja na mawanda yake, lakini itajielekeza zaidi katika uelimishaji mashuleni na vyuoni kwa kutumia klabu zetu za wapinga rushwa.
Uzinduzi huo ulitanguliwa na mafunzo ya siku 3 yenye lengo la kuwajengea uwezo maafisa wa TAKUKURU wenye jukumu la kufikisha elimu kwa jamii, hususan wanafunzi shuleni na vyuoni. Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo walieleza matarajio yao baada ya kupata mafunzo hayo.
Tulikuwa kwenye mafunzo haya ambayo yanalenga kuwashirikisha wanafunzi wa ngazi za shule ya msingi na vijana wa vyuoni katika kutambua na kupambana na dawa za kulevya. Kwa hiyo kikubwa tunachokitaka, tunataka jamii ya vijana hawa na watoto waweze kutambua dawa za kulevya ni nini na madhara yake, kwa sababu tunapoelekea tunataka kujenga taifa lenye maendeleo, na maendeleo hayawezi yakaja endapo tutaruhusu dawa za kulevya zikasambaa katika jamii yetu ya Watanzania. Kwa hiyo kikubwa nitakachoenda kukifanya baada ya mafunzo haya ni kuwashirikisha wanafunzi hawa kwenye ngazi hizo nilizozitaja, ikiwemo ni shuleni na vyuoni, kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya dawa za kulevya na waweze kuchukua hatua. Lakini tunafahamu kwamba wapo vijana ambao wameshaanza kujiingiza katika dawa za kulevya. Kwa hivyo basi wale ambao wameshaingia katika dawa za kulevya waweze kuacha na kwenda kupata huduma ya matibabu katika vituo ambavyo tumepewa. Lakini vile vile Elimu tutakayowapa vijana hawa nao waende wakaitoe kwa wenzao, kwa jamii zao, kwa familia na ndugu jamaa na marafiki.
Kimsingi binafsi katika mafunzo haya nimejifunza mambo mengi sana kuhusiana na namna ya kuweza kudhibiti vitendo vya rushwa na matumizi ya dawa za kulevya. Na kupitia elimu hii huko nakoenda, natarajia kwamba jamii hususa wanafunzi walioko mashuleni na vyuoni waweze kushiriki kikamilifu katika kupambana na vitendo vya rushwa pamoja na madawa ya kulevya, matumizi ya madawa ya kulevya. Na kimsingi semina hii ambayo tumeipata au mafunzo ambayo tumeipata, lengo kubwa ni kubadilisha mtazamo wa jamii ama fikra za jamii kutoka mtazamo hasi kwenda mtazamo chanya katika kupambana na vitendo vya rushwa pamoja na matumizi ya madawa ya kulevya ambayo imekuwa ni tatizo kubwa sana hapa nchini.
Sisi kama Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, moja ya mkakati wetu ni kutoa elimu kwa jamii juu ya madhara ya dawa za kulevya ili jamii isijiingize kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Lakini na vivyo hivyo na TAKUKURU, mkakati wao katika mikakati yao ni kuhakikisha kwamba kutoa elimu kwa jamii ili jamii ielewe hasara za rushwa na madhara yanayotokana na rushwa katika uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo kwa kuwa wote tunatekeleza mikakati yetu ya udhibiti wa dawa za kulevya pamoja na rushwa kwa kutoa elimu kwa jamii, tukaona ni vizuri tukiungana pamoja tukatoa elimu kwa pamoja ili kuwafanya vijana wetu waweze kuwa na maadili, kwa sababu matumizi ya dawa za kulevya pamoja na vitendo vya rushwa vyote ni upotofu wa maadili.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.